Mumepatia mwenzako ka high five, umempatia? Na huyo mwingine umempatia? Nakaa basi umekaa karibu na kadem kasupu, kadem kamevaa white, kako poa, ama kako na a touch of white. Kaambie unakaa poa. Unaweza hata kafanyia mwa, unakaa poa. Cha ushikwe na mwenyewe. Eh? Na kama umekaa karibu na Charlie Handsome, Charlie Hillary. Ako na sideburns zake na hajaomba. Najua siku hizi kunazo fake, tunapakangwa rangi hapa. So kama zake ni origi, muangalie ndani ya macho. Muangalie. Na saa wale wanaume wamekaa pamoja watatu, sijui mtaangalia wapi. Ehe, umwangalie mwambie Buda, unakaa sambamba. Toa mpango leo. Mwambie anunue kitu, si ndio? Because I always say you're not allowed to be handsome and broke. Choose one struggle. You either broke ama you are... Watu wa handsome wengi hawananga pesa. Hawa wengine garagaria kina Thiongo. Hao. Kina Thiongo, ukiona mwanaume anatembea tu hivyo, hey, daddy. Amevaa white, hizi jeans tight. Unajua hizo jeans tight? Na amevaa ka t-shirt, ututu tight instead of looking like these millennial guys, amevaa tight lakini katumbo bado kametokea na walking style na anatembea anaenda out anajua ako sawa. Yeah. Huyo mwana anakuambia, hey dada, how are you? Huyo ako na pesa. Ako na pesa kama nini? Wakikuyu wanasemaga erabi atake. Atebia tado. Tagui. Do you know what they mean? Ati ako na pesa kama mbwa. Mbwa iko na pesa. Aki Kikuyus, what happened to you? Ati ena mbeca tagui. Imani, mundu uyu muiritu ni mwega, ati ni msupu ta ngoma. How can you be as beautiful as Satan? Shetani ni beautiful hivyo? Kikuyu mtatuonyesha maneno, ni mzuri kama shaitani. Alafu mnatukanana matusi za English, but in Kikuyu, what is bloody sense? Ati kwenda huko bloody sense. Bloody sense ni nini sasa? Mpaka wamama ama wazee wa zamani wa Kiambu wanasahau wanakutusi vitu hata hakuna. Unasikia kwenda huko wewe bloody sagarau. Bloody sagarau. Sasa hiyo imetoka wapi? Bloody surua. Sasa, so hao wazee wako hivyo, kana hao wako na pesa. Kana kina Hillary. Yeah. Itakuwaje mzito? Wote wanakanga kuambia mtu toa mpango. Hata msichana wao, the girlfriend anamwambia ni aje toa mpango mzito. Unaita demu yako mzito, toa mpango. Seriously. So for those girls who are here and are looking for handsome men, hawana any. Na ukimwona na V8 ni rento, ni kahaya. Si wengine wako na V8. Ni kahaya. Ukiona V8 ya ukweli na ni Thiongo ako ndani, ni yake. Huyo hata ako na manyumba wapi? Ruaka. So that is the truth. But pia hao watu wengine wenye you guys need to date, eh? All the ladies that are here, look for someone mwenye hana kazi complicated. If you're dating a guy who's telling you ati unamuuliza unafanya kazi gani? Mimi hukuwa busy. Mimi hufanya mabiashara. Mabiashara gani? Biashara mob. Ma supply supply hivi. Ngo, ma ngo. Conman. Huyo ni conman. Hakuna kitu kama biashara. You're supposed to have a job. I'm an accountant. Na unajua accountant wanakuanga na sura zao ngumu, hawachekangi. An example, we have one. Anatuangalianga tu. Hata akikuona unakuja na kuambia cheka hazijasainiwa. Ndio unamwambia nimekuja kukuwish happy birthday. Oh, na bado cheka hazijasainiwa.
Show your love for Akuku Junior.
You guys, you're looking good from up here. Am I looking good from down there? Wow. If you know you're a lady and you look amazing, can you just tell me, oh, oh. Hey, to the men, oh. Praise God, church. Praise God again. The reason why I go to church is because of the praise and worship team.
Do you know kwa praise and worship tunakuanga na types mbili. Kuna yule mmoja, msichana mmoja mwenye anakujanga kwa church, very cool, calm and collected. Hata venye ana lead the worship mpaka mnaweza mjoin, mna feel touched. Kwanza venye anakujanga, praise God church, praise God again. I just want you to help me sing this song. You are Alpha and Omega. We mpaka mnakuwa touched. Lakini kuna type 2 wenye wanakuanga na kierere. Instead of just coming direct and leading the worship, wanaanzanga kierere fulani. Kwanza venye wanakujanga kwa church. Praise God church. Praise God again. I just want you to help me sing this song. Mama, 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 Piano, piano, piano. Mama, mama. Mpaka mnajiuliza hii mama ni song gani? Mama. Kumbe ni hata song yenye mnajua. Unapata mama, mama, ma, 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 my beautifier. Nikajaribu kuimagine what if secular artists pia wangekuwa wanakuja na hiyo design, hiyo kierere, wako na piano, wako na guitar, and then wanakuja, unapata kameja fulani, meja amekuja kila mtu weka mkono hapa, kila mtu twende, twende, twende. All right, sawa. Nataka mnanisaidia kuimba wimbo, sawa? Twendeni. Shu shu. Mpaka mnajiuliza hii shu ni ngoma gani? Shu. Shughuli body, shughuli body, dang, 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 dang. Nasema shughuli body, shughuli body, dang, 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 dang. Saitan. For future references, no matter as a man, no matter how clean you are, kuna vitu zingine usiwahi fanya in public. It's bad. Like kwa kanisa, ukipewa microphone kama inafaa ukuje uongee, come, take the microphone and speak. Usikuje alafu unataka kuanza vitu zingine kwa kanisa, unapata mwanaume ana clean microphone in a public place. Kwanza anakuja. Praise God, church. Satan. There are four types of men that I actually don't trust. Number one, I don't trust men with small voices. As a man, if you have a small voice, you are not believable. And that is the reason why Khaligraph is making it. Khaligraph has the voice and he has the looks. That's why Khaligraph atakuja church na seme, yo, kama ni ngori, ha? Kuja na mbogi, ha? Kama ni ngori, unakuja na mbogi. Hapa chini wa Kisii hawezi jaribu hiyo kitu hata kidogo. Unapata Mkisii anakuja. Imagine Mkisii ako na the same same voice, ati anakuja. Kama una mbogi, kama una mbogi, kama una mbogi, kuja na kuja. Thank you. Nikajaribu nikaleta the example nikaileta home. Imagine Baba, our former Prime Minister Raila Amolo Odinga, angekuwa na sauti ndogo. Do you know hangekuwa believable? Right now we believe him juu he has the voice. So nikajaribu kuimagine what if baba angekuwa na sauti ndogo. Ati baba anakuja, DJ put, twende kazi. Huyu ni baba anakuja ako na sauti ndogo. Aya, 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 aya. Wamama oye! Wababa oye! Vijana akchu! Hiyo sauti, do you think hata Canaan wangekubali hiyo utoto? Tungefika hivi mlango ya Canaan tukue deported back to Golgotha. Juu ya hiyo sauti. The second group of men that I don't trust. Tafadhali modo wa nyumba jameni. Modo wa nyumba tulienda ladies, umeingia kwa gari ya mwanaume alafu unapata viti zote za gari zimeshonwa na material ya kitenge. Umewahi pata? If you find such a man, that is a man who is capable of kukuomba hata lip balm na wet wipes. Kama juzi niko kwa gari with a fellow man, he's my friend. Sijui ni tabia ya machali light skin ama ni nini. So nikakaa kwa gari kidogo kidogo. Akuku nisaidie na hiyo wet wipes. Nikampea. Akuku nisaidie na hiyo lip balm. Then to make matters worse, anachukua lip balm Anaanza kujipaka kwa side mirror and then anaturn, ananiuliza nakaaje? Saitan. Yaani wakati wanaume wengine wanatumia side mirror for emergency and precautions, yeye anatumia kuslay. Okay, when I say emergency ni as a man ukiwa kwa gari na uko na bibi yako, alafu uone your future anapita, you don't turn, unaikula na side mirror. Tuko sambamba? Ladies and gentlemen, that has been my
Zimisha hiyo mboko. All white. Unajua walinipigia simu wakaniambia nivae nguo ya white, nikamwambia ujinga wapeleke huko. Ndio mwanze kushindwa hii ni candle gani iko kwa stage. Lakini the blacker the berry, the sweeter the. Mi hata mi onanga wewe kama ni mwanaume kuwa tu black. Yani black ni color poa yani eh. It's either you are black or you are a woman, si ndio? Hebu angalia chali yako karibu, mwambie ni black ama wewe ni dem mwenzangu. Madem mnapenda wachali wa black? Ngoja, nani unapenda wachali wa black? Oh, nilikuwa nafikiria unakataa. Mwenye amekataa sijauliza madem hawana do. Do you know black imekuwa acknowledged sana kwa hii dunia, lakini bado kuna watu hawako proud kukuwa black. Hebu angalia kitu kama Lupita vile alimentioniwa, one of the most beautiful girls in the world. Na ni mweu? Alafu bado msichana anaingia River Road pale, anabaika mkorogo, anajichapa white meat, alafu anashika ball. Ball naye ni msema kweli. Kama ulikoroga tutakujua. Siku ya kuzaa unaona, hey, Beyonce amekuzalia Butita roho safi. Mapua na mama same, macho same, sura na uso tanga tanga kieleweke. Hey. Wase weusi. By the way, kama kuna watu wanakuanga lucky ni wase ma light skin. By the way, kama ni boy light skin na una do, we ni mlevi. Ngoja, kuna msee light skin hapa hana pesa. Eh? Ah, sasa wanakuanga tu lucky, si ndio? Hebu angalia wase wa brown vile ni wa lucky, watu kama Peter Kene, ah. Babu, ah. Kuna watu wanaharibu pia. Okay, madem wa light naye ni wa lucky. By the way, anatajirikanga na utaiona anapigana na poverty anytime. Cheki Huda, kimchezo mchezo Huda Range Rover imeandikwa kidogo kidogo cosmetics ndio zi? Eh? Lakini dem mweusi utaona akipigana na poverty roho safi mpaka anatoboa. Eh? Poverty is not my portion. Call police. I will not die poor. And if you are saying I'm married to mzungu to become rich, wewe na Mwafrika wako uko na pesa ngapi? Utaona anapigana na poverty kabisa. Kabisa. Unajua of late nimeona kuna culture reality, si ndio? Reality TV shows, mfano wa being about reality. Ile show ya ma emotions. Wase ni bamba vile wanaweza fanya kitu yote kwa ya mapenzi na mpaka wa break up. But anaweza ingia hata na avocado kwa set. Aingie. So mimi nikakaa na avocado kwa nyumba. Nikakaa hapo nikaiweka kwa meza alafu Diana akajam. Diana analetwa. So yeye amekaa na kitu ya green. Sijui ni nini na ni ya round. Na imefungwa, namuuliza Baha, what is this? Ananiambia nimtafutie kisu usiku. Nilihave kuenda. So hivyo ndiye alienda kwao. Akakaa 3 months, nikaenda kutafuta Ben Githae tumrudishe. Ben Githae next episode. Mimi niliingia nikapata avocado kwa meza. Nikaikula, sikujua nimekula evidence. It's a world of reality. Nani tunaweza taka reality yake? Miguna. Miguna vile ucorrect kila kitu. Yaani Miguna hata usimwambie anakaa poa. Mnaonanga Twitter? Mobilize, organize. Viva. Ati reality ya Miguna pale, ati demu yake amekuja amemwambia, Miguna, me I love you. You don't say me and I in the same sentence. Me is you, I is you. You can't be you, you, and you are still you.
Miguna anaweza hata correct mtu hivi leo nikalia ati nge nge. You don't cry nge nge. You can use ngi or ngo. Thank you, ladies and gentlemen. That's my time.
Coming up after the break.
Majamaa, niko CRB, niko CRB. Yeah. Ladies and gentlemen, I appreciate yourself for coming. Wapi nduru yenu tafadhali? Na mnakaa poa sana. Nasikia ni kama nimeingia kanisa ya Wakorino. Nyinyi wote mumevaa white. So, Adwanyoba, is it white or white? Yeah? Leo ni white. Turn to your neighbor, give them a high five. Churchill Show comedian. As a matter of fact, hug your neighbor, hug your neighbor. Eh? Mnakaa poa sana. Churchill Show audience, oya, oya. Oya. You know, it's only women that can text themselves. Wanaweza textiana, waambiane, for example, huyu text kabesti kake kamwambie, "Hi sweetie, good night." That can happen only in women. Women can call each other babe. Siku hizi nimesikia mpaka wanaitana wifey. Eh? Ukisikia mtu anacheka kando yako, hao ni wa hiyo kikosi. Ukipata mademu wawili wanaitana wifey, hao ni watu wanakujonga mzinga hivi. Watakuteremshia hapo the whole night. You know, now wanaume, kuna wanaume wamevaa white. Wanaume wenye wamevaa white wako wapi? Wanaume wenye wamevaa white na ni white maziwa. If there is a man next to you na amevaa white na unaona ni white ya ukweli, mpigie makofi. White ya ukweli. Eh? Hao wanaume mmepigiwa makofi, mko na umama sana. Mwanaume wakisema white unavaa cream. Mwanaume uko na white ati white white white. Eh? Hizi ni za kazi. Hizi ni za kazi. Hata nimepatiwa hapa backstage saa hii. Let me hear, let me hear. Do we have single people in the building? Where are you? Msiogope, msiogope. Married people, where are you in the building? Hao wengine kwani mko na Samantha? Eh? You know, ukipata mwanaume anaenda out, chances are very low mwanaume anaenda na demu yake. Very low, very low. Chances are very low. Ah. You know, the problem why wanaume waendangi out na bibi zao, saa yenye wanatetema, saa hizo ndo bibi yako anakukumbusha, "Guy, unajua tunachelewa, Junior anaenda shule kesho." Eh? Waiter, usiite ingine, utashinda umechoma maini mpaka saa ngapi? That is why maboys, ukipatanga boy moja wameenda out, yeye ndiye amekuja na kademu kake, wanakuanga sana sana mabrayo na makevo. Mabrayo na makevo. Ndio huyu ni Kevo, si ndio? Unaona mpaka amevaa, huyu ndo Kevo. Lazima angekaa kando ya dem na mwanaume amevaa kitenge. You know, let me tell you, Brayo na Kevo hawakujangi na dem. Wanangojeanga wewe ulete wako. Eh? Haizi kuja na kadem. Sasa umekaa hivyo, umekaa kwa club ndio unamwambia, ah, usa ni Jemo anasema, ah, by the way, majamaa, ah, mama anakam. Ah, kina Brayo anachangamkanga, ah, mama anakam. Simwambie kuje na wawili. Vitu zinaweza, vitu zinaweza buda. Those are beggars and they are choosers. Vitu zinaweza buda. No, hawa ndo hawa makevo, eh? Lakini that is it, that is it. Ukisikia kadem amesema kitu inaweza, eh? And let me tell you ladies, wakati kadem kanaingia, si hao machalio wamekaa tu hapa, ndio umekuja na mabeshte wako watatu. Hakuna mkutano inakuanga moto between hapo na hapa. Before mtoke pale mpaka hapa tunakuanga tushagawana, tumeachana, mtu amechukua wake, Kevo amechukua wake, Brayo amechukua wake, tumeng'ang'ania. And women, how do you know your team? Your team is beautiful. Mkifika kama unajua nyinyi tu mko sawa. Ile tu yenye amesema mko na roho safi. Mkifika wakati maboys wamekaa, alafu wanaendelea na story yao, kuna kasoro. Umefika tu alafu wanaendelea, ah, yeah, kaa chini. Buda, nilikuwa nakwambia Man U haiwezi, Man U haiwezi. Eh? Lakini mkiingia watatu, mumeingia watatu na wako watatu, all of a sudden wameanza kupata kazi. Mmoja ameendea kiti, mwingine anapanguza meza, mwingine amekuwa comedian. Mnajua mnaweza. And let me tell you, sasa ile wamekuja hivyo, wametoka huko, hakuna usiku inakuanga na mikutano mingi kama hiyo. Especially that kale kadem kenye kameleta au mabeste wengine, hako ndo ka ambassador kao. Na ule chali mwenye demu wake ndiye ameleta wengine, huyo ndo spokesman. Hakuna kuongea na mtu direct, lazima upitie spokesman ama ambassador. Na Kevo ndiye anakuanga wa kwanza na Brayo kuambia Jemo, buda.
Hebu nichunguzie ni mgani ananilike. Niulizie ulizie ni mgani ananilike. The whole night mikutano zitaendelea hapo usiku mzima, mkutano haziishi. Makevo hapo wamejibamba mbaya. Shida ya today mimi nakwanga tu moja, drink ikiisha tunatakanga kuenda tu wote, tunapatanga shughuli. Women, why? Why? Madem tu akianza kuona tu ka drink ndiaka kamefika hapo chini, all of a sudden wanaanza, unajua Shiro alikuwa na early morning, alafu unajua pia bagi yake iko kwa kazini yangu, so lazima tuende pamoja, tuende mapema kwa anaamka kesho mapema, alafu ndio tuweze kukuja kesho. So guys, thank you guy, you are so nice. Mwah, mwah. Kevo saa hizo wanaitananga kama mkutano, ngojeni kiasi, ngojeni kiasi. Buda, umebaki na ngapi? Unaweza ingia Fuliza, hebu cheki Fuliza. Buda, cheki Fuliza, cheki Fuliza. Wasikia Kevo anasema, mimi Fuliza inaweza nipatia 25. Jemo, mimi inaweza nipea 35. Voke, majamaa, niko CRB, niko CRB. Mimi niko CRB, niko CRB. Unajua? Na saa hizo, by the way, kale kenye huwa kanachoma kenye kananga pesa ndo kanashindanga kameinua glasi kila saa. Buda, Buda, yeah, cheers man, cheers man, cheers man, to a night that we will never forget and the people that we will never remember. Cheers man. Yeah, wanachoma the whole night. Wacha mademu wasikie kamzinga kamechangwa kengine. Wanatoanga tena ka breaking news. Anyway, Shiro, hiyo early morning ilikuwa ya saa ngapi? Saa 6 kwenda. Wait, leta ice cubes. Washa change all of a sudden. Washa change all of a sudden. Anyway, ladies and gentlemen, right about now, I want to bring you one of the fastest rising comedian all the way from Taita Taveta. Comedy tunayo hatunayo. Wapi nduru ya my brother Rashid Abdallah.
DJ. Amjambo jamaa. Angalia mwenzako muulize mambo gani haya. Mimi leo nataka kuzungumzia ndoto. Wajua kuna aina nyingi za ndoto. Kama kuna ndoto fulani huwa waota wakimbizwa. Lakini wewe kila ukijaribu kukimbia hakuna mbio, uendi. Wang'ang'ana hakuna kitu. Babangu akaja akaniambia ukiota ndoto kama hii basi ujue umelala ukiwa umekunja miguu. Sasa kuna siku naota nafukuzwa na majambazi. Nimeng'ang'ana hakuna mbio. Nikakumbuka maneno ya busara hapo hapo ndani ya ndoto ya babangu. Nikaamua acha nijinyoroshe sasa hii miguu. Nikaona sitainyorosha tu, nikakaa hivi kama nataka kukimbia. Alafu kuna ndoto fulani huwa waota unaanguka mahali parefu hivi. Umepiga nduru, ukienda kugusa chini hivi unashtuka. Yaani hutawahi fika chini. Babangu akaniambia ile siku utagusa chini basi utakufa. Sasa juzi tu nilikuwa naota nacheza kwenye gorofa fulani, niko juu kidogo, ghafla nikateleza. Sasa naanguka, nikapiga chini, bah! Nikaamka nikajiuliza, mbona sijakufa? Mbona sijakufa mimi? Nikagundua kumbe venye hii ndoto nimeota nikiwa South Africa, lazima kuna mtu ananifufua hapa. Alafu kuna ndoto za watoto na kuna ndoto za watu wazima. Ndoto za watoto, mtoto peke yake ndio huota ikakuwa ukweli. Hakuna mtu mzima huota kitu ikakuwa ukweli. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo ulikuwa unaota unajikojolea na ukajikojolea kweli. Lakini sasa hii mtu mzima waota ati maisha yako yamekuwa poa, maisha yako yako fresh, hata unamiliki magari mengi. Hata sasa uko ndani ya Range Rover yako fulani, unarudisha reverse, unatafuta parking, iko ti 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 ti. Ukiamka hivi kumbe ni maisha yamekutandika, ni token hapo inakupigia fujo. Alafu kuna ndoto za madem na kuna ndoto za wanaume. Madem peke yao ndo uota iwafanya harusi yake fulani kubwa mpaka harusi tunayo hatuna. Lakini hakuna hata mwanamume mmoja huwa yoota yao wa urongo. Ndoto zetu ni zile kama uko kwa chifu umeletewa kesi, umeepesha mtoto wa watu, ama umeraushiwa mtoto asubuhi kwa nyumba. Hizo ndoto za wanaume hizo.
Alafu kuna ndoto za maskini, kuna ndoto za matajiri na ndoto za watu kama sisi, yani maskini. Hizi ndoto ndo ziko na shida. Hata kama theme ni moja, unaota umeibiwa. Tajiri ndoto yake ni safi, yeye anaota ameibiwa, bank account yake imesafishwa. Lakini wewe maskini ni ndoto, lakini bado wapitia mateso. Ati sijui umepita kwa kichochoro fulani, umekutana na wakora wamebeba mapanga, bado wanakunyonga. Waingie kwa mfukoni wasipate pesa, wapate uko na shilingi 5, na mbaya zaidi uko na jezi ya Man U. Hapo ndo kipigo kinaongezeka. Lakini hatuogopi. Mtu kama mimi siogopi. Mimi ni Manchester United fan mkubwa. Na kama we ni shabiki wa Man U, angalia mtu wa Arsenal muulize mambo gani haya. Wajua, kwanza nimekumbuka. Wajua ndoto ya kila football club ni kuwin Champions League. Sasa sijui Arsenal tuweke fungu gani hapa. Lakini haidhuru, ni ndoto tu, wacha waendelee kuota. Alafu kuna ndoto fulani za mchana, wazungu wanaita daydreaming. Hii na ili tatiza rafiki yangu sana, rafiki yangu Omari. Nakumbuka Omari tukiwa shuleni, mwalimu alikuwa amezoea kumwambia Omari stop daydreaming. Omari stop daydreaming. Mpaka siku moja Omari akona kesi ametumwa mzazi. Sasa wameketi pale, mzazi anazusha. Huyu mtoto wako, mwalimu anamwambia mzazi, mtoto wako hasikii. Mtoto wako hataki masomo. Yaani kwa ufupi, huyu mtoto wako hana ndoto zozote katika maisha. Omar akasema, hapo hapo mwalimu. Juzi tu umeniambia niache kuota mchana. Niambie, uona ndoto zangu vipi wakati naota nyumbani usiku? Asanteni sana Rashid Abdalla, nawapenda sana.
The first female comedian from Somalia. I know you absolutely love her. Show your love for the very, very beautiful Nasra. Nasra.
Churchill unachoma tu dancing hivyo.
Mnadansaje? Kuna brother zako nimewaita hapa. We? Walikuwa wanakanyaga locust hapa hivi.
Kuna salamu nafunzanga watu, so leo nataka niwafunze ukiwa pia wewe hapo, pia wewe ujue.
Yeah. Please, yeah. Nataka kujua.
So nikisema setihin mnasema fi'an, sawa? Setihin.
Fiatua.
Churchill.
Yeah.
Nikisema setahay unasema waan fiicanahay, adigana seetahay xaaladii carruurta iyo caafimaadka ka waran.
Yeah. Wafian. Wafian.
Lazima nikufunze hii na lazima leo.
Sema ile ya short. You know kuna ile hi, how are you? I'm fine. Hiyo.
Setahay fiican.
Moja, sema kamoja ile ya.
Okay, setahay ni mimi nasema.
Alafu mimi niseme?
Wewe unasema waan fiicanahay, adigana seetahay xaaladii carruurta iyo caafimaadka waran.
Tuseme.
Churchill, kuna kitu nataka uambie Wakenya.
Yeah. Yeah.
Hii mambo ya watu wakiniona kwa barabara wanaanza kusema ati oh, ule demu wa Churchill ndio huyo. Waachane na hizo vitu.
So, we, wale wanamuita demu wa Churchill, ule demu wa Churchill ndio huyo.
Ehe. Waache.
Waache, acheni. Tutafanya press briefing next week.
Bas hapo sasa.
Asante sana.
Thank you so much.
Thank you very much. Appreciate Nasra. All right, thanks.
We, nakwambia kama kuna watu wametusumbua hii Nairobi ni watu wanaitwa hawkers. Sema hawkers. Yaani hawker akiona mtu amevaa kama mimi Kisomali, anataka akuite majina zote za Kiislamu yenye itakuja kwa akili yake. Wewe unapita tu unasikia Halima kuja uchukue viatu. Wewe ukiwa Halima unaenda unasimama unamuuliza hii ni ngapi? Anakwambia Aisha nakupea na bei ya jioni 600. Unamwambia sasa sina pesa, wacha nitarudi kesho. Duale, kwani siku hizi hamna pesa? Haya basi enda ukalipukie huko. Yaani sister yangu mdogo ameolewa last week. Sister yangu ni kama mjaelewa hiyo statement. Sister yangu mdogo wangu ameolewa. Nakwambia sijakaa kwa amani na sijakaa na amani kwa hiyo nyumba.
Nikifanya kitu kidogo unasikia, kwanza juzi alipigiwa, mamangu alipigiwa simu na mtu. Akaulizwa uko na nani sahi? Badala tu aseme niko na Nasra, akaanza kusema mimi ako hapa na ile ambaye hajaolewa. Nikamwambia mam, sasa mbona unakuanga hivyo? Si mimi nitaolewa kwa wakati wangu. Wewe unaolewa wakati wako kitu gani? Kila siku wewe anaenda show, anakimbia Nairobi, Mombasa, kila mahali anaenda kujiwekesha bwana wenyewe. Wewe mwenyewe habana iko na yako. Kwanza leo ukienda show, ingia hapo VIP, chukua moja. Mimi hapa nataka kuona mtu ya regular. Hapa nataka, so mimi leo nimeamua nitajichagulia mmoja wa VIP. Nimeona Ezekiel, wewe utanibani wewe. Hapa sioni maboi, kwani kumeendaje? Wewe ni kama unaweza. Bro, pole babe. Nilikuwa nataka mtu wa VIP lakini wewe unakaa complimentary. Sasa siwezi chukua wewe kama naona ambassador hapa. How are you, Your Excellency? You know what? Have you understood that joke? Oh, okay, I was saying, me and your son, you know. Don't even worry about the dowry. I will pay because I know what I will get later. Alafu mi by the way si ati nimekosa mtu. Shida inakuaga kuna kitu inani discouraging. Imagine mademu wote ukiuliza dem saizi unatakanga kukua nani, atakwambia Beyonce. Am I lying? Kila mtu, imagine everyone anataka kuwa kama Beyonce. Juu tunamuonanga akiwa msupu, ako na kila kitu yenye si madem tunataka. But na hiyo usupu yake yote Jay-Z bado alicheat. Yaani mimi mpaka najiuliza kama Jay-Z alicheat na hiyo usupu yote ya Beyonce, na je mimi mwenye nakaa locust? Asanteni sana, nawapenda.
Hi guys. Hello. Good evening. If you are sitting at the VIP area at the front, turn to your neighbor, say, neighbor, welcome my fellow millionaire. Turn to your neighbor on the right, say, neighbor, welcome my fellow billionaire. Regular and beyond. Raise up your hands. I want to pray for you. Repeat after me. Lord Jesus, help me today. I have suffered enough. Change my life. Hey, it's good to be here. Ladies and gentlemen, if you're meeting me for the first time, I go by the name of Gabachelor. I'm a Nigerian. For real. Mommy, you look beautiful. You're married. Let me go. Hey, this is my passport. I will change your life. Ladies and gentlemen, before I proceed, I am going to ask a few questions. If it's true, you say true. If it's a scam, you say scam. Are we together? Are we together? Kenyan men are very romantic. True or scam? Relax, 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 relax. Kenyan ladies do not snore when they sleep. True or scam? Kenyan ladies are very independent. True or scam? In every Kenyan relationship, the side chicks are hotter than the main chicks. True or scam? Every Kenyan man that is tall, dark, and handsome is very faithful. True or scam? Eh? Scam. Shut up your mouth. Scam, scam, scam. See your forehead. Ladies and gentlemen, listen up carefully. Hey, Nairobi, you guys have shown me pepper in this country. I have suffered at the hands of Nairobi women. Hey! Do we have Kikuyus in the house?
Kikuyus that are not too tall and not too short, light skin. I have suffered. Hey, you guys have dealt with me. I came to this country with 1.5 billion. I am left with, wait, let me show you. I am left with this. Hey, you guys are amazing. Ladies, listen up carefully. Nairobi ladies, you guys love to copy a lot. I was in KFC last week. Then a white man and his girlfriend came. The girlfriend is a white woman. So they came into the cafeteria, into KFC. Then she went to the counter. She's like, how? What do you have here? They said, we have fries. She's like, oh, is it warm or is it cold? It's like, it's cold. She said, microwave it. Then she's like, what is this? Is that chicken? It's like, yes. Is it warm or is it cold? They said it is cold. She said, microwave it. Then she was like, oh, is that hot dog? She said, yes. Is it warm or is it cold? They said, it is cold. They said, microwave. Then the Kenyan at the back, Nairobi woman, she went the same way to the counter. She's like, what is that? They're like, oh, it is fries. She said, is it warm or is it cold? They said, it is cold. Microwave. Then she's like, oh, is that hot dog? They said, yes. Is it warm or is it cold? They said it is cold. She said, microwave. She's like, oh my God, is that vanilla ice cream? They said, yes. She said, is it warm or is it cold? She said, it is cold. She said, microwave. Ladies and gentlemen, listen up carefully. In this life, you cannot have everything. This applies to the men and to the women. Are we together? Men, you cannot have everything. For example, Eric Omondi. Eric Omondi is a very funny comedian. He has money. He's funny. But the problem with him is he's too short. Take Chipukeezy, for example. He's too skinny. It's the same problem. Take Chipukeezy, for example. Chipukeezy, he has a very good job. Pocket, very big. He is very funny. His height is not his problem. His problem is his face. That is why he had to date Kibanja, so that his children will not look like prayer points. So the same thing applies to women. Women, are we together? Men, no matter if you find a woman that is beautiful, her future bright. Ladies and gentlemen, she has no past. If you find a woman who is beautiful, her past very bright, this one, nothing. But if you ever find a woman who has a beautiful past, a beautiful future, ladies and gentlemen, she is very ugly. But if you ever find a woman who is very beautiful, this one, this one, ladies and gentlemen, she does not have common sense. Ladies and gentlemen, that's my time. God bless you.
Hey, do we have Okorinos in the house? You wapi?